Mpenzi mtazamaji wa Kagumba TV na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, nami Elisha Eliasafi na kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyangu kama ifuatavyo. Kwa siku ya leo, napenda kuleta kwenu manufaa kabambe kadhaa nilizoziandaa kwa siku ya leo ya mmea mmoja ambao unaitwa mnyonyo kwa lugha ya Kiswahili, na kwa wale wanaojua kwa Kiingereza inaitwa castor plant, ama unaweza kutumia mafuta yake pia inaitwa castor oil kwa wale ambao wanaweza kaigoogle mtandaoni na wakaipata. Kwa leo napenda niongelee manufaa kama tatu ama nne kwa ajili ya ufuatiliaji wa vipindi vyangu hapa Kagumba TV. Ya kwanza, huu mmea wa mnyonyo inatumika kusaidia mtu aliyekunywa sumu na kumweka sawa, kumuondolea sumu mwilini. Pili, kwa mafuta ya huu mmea ambao ni castor inatumika kwa manufaa mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, ni mafuta ambayo mtu ambaye anatumia mafuta ngozi yake inakuwa laini, ina unyevunyevu, kumaanisha moisture. Pili, mtumiaji wa mafuta haya ya mnyonyo inasaidia kuondoa zile vipele vyeusi ambavyo vinakuwa usoni. Kwa kuipaka haya mafuta, vipele vile vyeusi ambavyo kwa muonekano unaweza ukaziona kana kwamba vinaota kama vinyamanyama, lakini kwa kupaka hii mafuta itaitoa hiyo hali na hivyo vipele vyote vitaisha. Kingine pia, umuhimu wa huu mafuta ni kwamba husaidia kuondoa uvimbe popote pale mwilini mwako. Ukiwa na uvimbe wowote ule, paka hii mafuta itakuondolea maumivu pia na uvimbe. Cha nne, tunakuta kwamba mtumiaji mzuri wa haya mafuta ya mnyonyo, kama amepata kidonda au ana kidonda, haya mafuta ni mazuri kwa matumizi ya kuponya kidonda na kuondoa maumivu yote kwenye kidonda. Kwa maana haya mafuta kwenye miili yetu sisi wanadamu inachochea ukuaji wa miili yetu. Kwa mfano, ukipata kidonda ukaipaka hii mafuta inasaidia kukuza zile tissues ambazo zinasaidia ngozi kukua, kidonda kufunikwa kwa haraka sana. Cha tano, tunaweza tukaona kwamba mtumiaji wa haya mafuta pia kwa wale wenye matatizo ya fungus ya mdomoni, unaweza ukachukua haya mafuta ukatia kwenye brush namaanisha mswaki, alafu ukapiga mswaki kutumia haya mafuta ya mnyonyo. Hii mafuta ina nguvu sana ya kuua wale antifungus. Ina antifungus ambayo inadili na kuua wale wadudu ambao minyemelezi wa kuleta fungus mdomoni. Kwa mfano fungus huyu anaitwa Candidas. Haya mafuta yanaenda kuyatoa yote mdomoni, na haswa inafaa sana na inastahili sana kwa wazee, watu walioenda age. Ukitumia haya mafuta basi tumia kama kuswakia, inaondoa matatizo yote ya meno, uvimbe kwenye meno, vitu kama hivyo. Pili, kuna wale wenye matatizo ya constipation, namaanisha watu wanaopata haja kubwa kuwa ngumu. Chukua mafuta kijiko kimoja tu, apply, kunywa kama chakula tu vile. Hii itakusaidia kulainisha haja yako na kuwa sawa. Angalizo kwa mtu ambaye ana tatizo la constipation kubwa, namaanisha chronic, asitumie kwa sababu haya mafuta yanaweza kusababisha ukaharisha sana. Kwa hiyo uangalie kama tatizo lako ni la muda mrefu, tumia madawa mengine ya hospitalini Ila kama ni ya kawaida tu ya siku ngapi, mbili, wiki moja, basi tumia hii mafuta mnyonyo. Athari yake ni kwamba ukitumia kama tatizo lako ni chronic, itakusababisha upate kuhara kwa sana na hata ukapata shida kidogo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kagumba TV, vipindi vyetu hapa, mpaka hapo nimefikia kikomo cha siku ya leo. Napenda niwakaribishe tena katika vipindi vijazo. Mimi ni Elisha Elias. Karibuni tena. Kwa wale ambao wapenzi wangu, wale ambao hawaja subscribe channel yangu, basi naomba mfanye hivyo ili muendelee kuwa familia yangu. Twende kwa pamoja. Palipo na mistake basi nipe comments hapo nifanye marekebisho. Asanteni kwa kunisikiliza.